Haya tena kumekucha, kumekucha wabongo ambao mavalu nyie, wanasheria nyie, madokta nyie, wanasheria, madokta nyie, wajuaji nyie bana. Siku mbili hizi baada ya kuwapostia muonekano wa nje mchana na muonekano wa nje kwa usiku, nilipokea DMs nyingi toka Kuwait huko Abu Dhabi, wale watu ambao huwa comment comment wala kutukana tukanana hapo kusema nyumba bei kubwa sijui nini, wale ambao wanaonyesha vitendo zaidi. Waliniambia DalaliMwanamke, naomba tuingize ndani. So leo sasa ndo nawaingiza mbinguni. Kwa hiyo wale wote ambao mnaambua mtii amri za Mungu, tii sheria za Mwenyezi Mungu ili mje mbinguni, leo ndo nawaonyesha sasa. So far kile kibaraza chetu cha kuingia lango kuu la mbinguni. Huu mlango mnaouona tu, wale ambao hamjui bei za material, hii sio ile milango yenu ya 700,000 sijui milioni. This door ni 10M. Huu mlango bwana, ukiuona kwanza kuwekwa kwake tuliwekwa na wanaume 8, sio wavulana, wanaume 8. Huu mlango una materials ambazo zinazuia risasi kuingia. Umeona bwana? Kwa hiyo nataka niwaonyeshe.
Fanya kwa hivyo aone vizuri.
Mnaona huu mlango ume contain grills kabisa zenyewe, yani sijui nikueleze kitu gani.
Kwani protect funguka
Umeelewa? Sasa acha watu washauona. So ukiingia, this is sitting. Umeona? Hii ndo sitting room. As you guys see, hii ndo sitting room. Umeona bana? Sitting moja nyoko. Umeona? Niliwahi kuambia bwana, taa za umeme tu humu ndani 700,000 kwa mwezi, watu kama mnabisha bisha. Humu ndani kuna taa zaidi ya laki ngapi sijui. Umeona bwana? This is sitting. Najitahidi kukaa vizuri ili muweze kuona angles zote. This is sitting room, umeona? Mabo moja ya kibabe sana. Umeona bana? Kochi hizi ndo nanunua, ndo bei ya nyumba yako hiyo. Kuanzia kujenga kiwanja na ivalu na kochi tu. Unaona bana? Hapa ndo dining room. This is dining room. Sijali kijana. Hapo kuna MC na vile vile kuna dalali vile vile. Unaona bana? This dining room. Bayo kizunguka hapa. Unaona? Yep. Tupite hapa brother.
jikoni.
Naingia, hii ni kitchen. Hii ndio kitchen yake. This is kitchen. Hii ndio jiko lake kama mnavyoliona. Umeona? Store pale. Fungua brother. Umeona, this is kitchen.
Ndio kabisa mlango wote angalia.
Milango yote ya ndani security doors zote yani.
Isakili.
Umeona? So napanda ambako na hii sasa hivi wanafunzi wa Yesu ndio wanapolala. Hii chini nadhani choo.
No, sio choo, hii ni store.
Ni nini hichi? Hiki ni kistore.
Ni kama kistore fulani hivi unaweza kuweka vitu vyako hivyo chini ya ngazi yani.
Kama kistore. Anyway, twenzetu. Chini kuna chumba kingine?
Vipo.
Vingapi?
Kuna viwili huko chini upande huo.
Upande wa kule. So hem, tuende kidogo juu, maana muda wenyewe wa Instagram sio rafiki. Aha. Naanzia huku mimi.
Hapa kuna vyumba viwili.
Hapa kuna vyumba viwili.
Cha kwanza ambacho ni cha huku.
Hichi hapa, washa taa, washa taa, washa taa. Okay. Ambacho kina balcony.
Kuna AC,
Yep. Gypsum kama hizi mmezoea kuzikuta sebleni tu kwenye nyumba zenu huko. Sasa hiki ni chumba cha dada sijui cha watoto.
kuna balcony unatoka unatoka nje, unapunga upepo hapa.
Kuna balcony yake ambao ukiwa juu hapo unaona swimming nini na maskini maskini kadhaa kuzunguka. Umeona bana? Kuna kabati hapo safi. Twende kidogo.
Chooni.
This toilet. Umeona toilet. Chumba hichi ni master ambacho nimeweza kuonyesha cha kwanza.
Chumba cha pili hapa
Let's go. Chumba cha pili.
kina kabati safi.
Aha. Yup. Yep. Hiki na chenyewe ni master eh?
Choo, kuna choo tena hapa. Nacho ni master pia.
Aha.
Chumba cha pili na chenyewe nacho ni master jamani guys. So unaona, kwa hiyo let's go, let's go, let's go. Twende master kubwa.
Tunaanzia hapa pa kwanza, sebule ya juu,
Fungua. Nadhani sebule nyingine. Hii ni sebule ya juu. Hii nyumba ina sebule nyingine kwa juu. So this is sitting room tena. Kuna sitting room nyingine ya juu. Hii ni sitting room bwana kwa ajili ya watoto nini.
labda na wageni wako umekaa juu,
Labda una wageni wako private, so mpaka unakaa kaa chini kule, mara usigeli kapita, mtoto lako moja livuta bangi linapita, maana wenye hela wengi sana watoto wao wakula bangi tu.
unaona
Limeingia fujo fujo linaharibu maongezi. Master kubwa ni ipi?
masababu ni hiyo.
Hii ndo master kubwa eh.
Lakini msimu nje bado kabisa nje kabisa ile
Nitapita kwenye balcony ambao nayo unaingia, kuna sehemu tena ya kuchill wewe mwenyewe tena kwenye master kubwa kabla hujaingia kwenye master.
hapo, unaweza ukatulia mwenyewe labda kama unacheki matukio labda ya kamera ni hapo hapo,
Ah, okay, hii ni kamera sio?
kama hapo
Kamera ambayo unaweza kwa sababu nyumba ina kamera, ina security camera ambayo unaweza ukaangalia mambo yako yote ya mchana. Umeona? So ukiingia, hii ndio master. Hii ndio master ya atakayenunua nyumba unakuja kuishi. Mtanisamehe, sijui mnakuwa mnaona vizuri, lakini this is master. Umeona? Aha. Ambayo master yenyewe ina kona kibao. Huku humu ndani ina changing rooms, makabati safi. Umeona? Then choo chake,
bafu kubwa na jivinjari mwenyewe.
bafu kubwa kibabe kabisa yani. Umeona? Yep. Umeona? Kuna changing room yake so. Umeona bana, hii ndo master kubwa. Twende kwenye balcony, nifungulie balcony chap chap. Muda wangu sio rafiki kwenye Instagram. Umeona bana. So
Ukitaka hivyo natokea nje,
ukitaka kuna mlango mwingine wa kutokea nje. Milango yote ni 10M jamani, sio mkasema labda sijui nini. Ukiona mdogo kidogo ujue 5M. Ambao hapa juu kwenye master kubwa kuna balcony. Pale nje mlivyokuwa mmeona nimekaa, mkawa mmeona niko juu hivi naonesha hadi juu. So ukikaa juu ndio unaona mandhari yako ya nje getini pale. E bana, mnaposikia kama milio ya magari, nyumba ipo karibu na barabara ya lami, yani ni lami nyumba. As you see, unaona eh? Aha. Ambao ukikaa juu unaweza ukaona. Upande wa kule mnaona kama kuna migomba, kuna nini, ni eneo la pili yake ambalo nalo lipo ndani ya biashara hii. Kuna migomba, kuna nini, yani kuna vitu kibao tu, mazao kibao.
nyumba ya pili tena hapo, nyumba ya pili mwambie ipo huku,
Na nyumba ya pili, mnaona nyumba ya pili ile pale, kuna nyumba mnaiona ile pale, yani anayenunua huku ananunua hadi nyumba ile pale. Ile ni kama ile ina vyumba vingapi brother?
nyumba vitatu mwambie, eneo kubwa hapo, unaweza kujenga hata nyumba matatu,
Ina vyumba vitatu, yani eneo kubwa, yani unanunua tena hii unapata bonus ya ile pale, kuna shamba lile pale, yani eneo lake unaweza kujenga magorofa matatu.
unaweza kujenga hata nyumba maghorofa matatu.
Naambiwa na kijana wangu hapa ambaye ananiongoza kwenye lizoezi, umeona? So mimi narudi tena ndani, narudi ndani ili nitoke. Jamani, muda wangu wa Instagram sio mzuri sana. Wale ambao mnapenda kubishana, wale ambao mnapenda kubishana
Onyeshe kamera kabisa hapo jirani. Onyeshe hapo, niambie mimi na security camera na kila kitu, nyumba nzima.
ya nyumba ina security camera hizi hapa. Kwa hiyo everything is under control. Jamani, msipende kubishana. Hapo ulipo wewe unakaa nyumba mnashare luku 10, ushakimbia luku unabisha sema nyumba hii. Hii nyumba zijajengwa si jamani na material fake fake, ndio maana mnaona bei na zenyewe zimechangamka. So far karibuni sana, this is our house.